Hii ni AzamNews, karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Hizi zimefungiwa kushiriki katika kuuza na kununua fedha za kigeni.
BOT yasema benki tano ilizozizuia kwa muda hazikutoa taarifa za utendaji kazi wao.
Kilifanikiwa kuwaua majambazi 6.
Polisi Dar es Salaam yawaua watuhumiwa 6 wa ujambazi wakiwemo Warundi.
Mahakama Kuu kuamua kesho juu ya hatma ya rufaa ya Mbowe na Matiko warejeshwa rumande.
Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Naam, Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema imezizuia benki tano za biashara kufanya biashara ya kubadilisha dola kutokana na kushindwa kutoa taarifa za bei za kununua na kuuza fedha za kigeni katika mfumo wa kibiashara na kutowasilisha taarifa za miamala inayofanyika kwa Benki Kuu. Meneja msaidizi wa uendeshaji wa masoko Mohamed Kailwa ametoa sababu hizo baada ya kuwepo taharuki miongoni mwa wahitaji wa huduma hiyo baada ya BOT kuzizuia kwa kipindi cha mwezi mmoja ili kutoa fundisho kwa benki hizo kutokana na kukiuka taratibu na miongozo ya uendeshaji. Benki tano zimekumbwa na rungu la BOT ambazo kwa sasa hazitakuwa na ruksa ya kuuza wala kununua dola za Kimarekani ambazo ni Barclays, Exim, UBA, ABC na Azania. Jamal Hashim amefuatilia hilo.
Exim Bank ni moja ya benki hapa nchini ambayo imezuiwa kununua na kuuza dola katika soko la pamoja na Benki Kuu ya Tanzania. Benki nyingine ambazo zimezuiwa kufanya huduma hiyo ni benki ya Barclays, benki ya UBA, benki ya Azania pamoja na ABC. Ni kutokana na kukiuka taratibu na mwongozo wa shughuli za kibenki.
Kanuni kubwa ambazo walikiuka, kwanza inakutaka ukiwa mshiriki uweze kutoa bei zako za kuuza na kununua fedha za kigeni katika mfumo wa kufanya hizo biashara ambao tunauita ni Reuters. Kwa hiyo wanatakiwa waweke hizo, mimi nauza kwa bei hii, nanunua kwa bei hii. Na pia unatakiwa uripoti transaction ambazo utakuwa umezifanya kwa siku kwa Benki Kuu ambazo ndio zinazotoa exchange rate ya siku hiyo. Kwa hiyo ukikiuka hizo kanuni sasa unaweza ukapata hiyo adhabu ya kufungiwa kwa wiki 4.
BOT ilitangaza kuzizuia benki hizo kufanya shughuli hiyo kuanzia Novemba 23, na moja benki ambayo imetupwa korokoroni ni Exim, na hapa mkurugenzi wa masoko na mawasiliano Stanley Kafu anakiri kupokea maagizo hayo.
Hakukuwa na any malicious intent au kwamba kitu nia mbaya ya kuchelewesha ile. Ni ilitokea tu kwenye kazi zetu, mwenendo wetu wa kazi ikachelewa, lakini sio kwamba ilikuwa it's an intent kuchelewa na nini, hapana. Na ni kitu ambacho sisi kama Exim Bank vile vile ni kitu ambacho hatujakichukulia kirahisi. Hata kama tusingepata penalty ya suspension ya BOT, sisi wenyewe kwa kuwa haikwenda na taratibu zetu za kuripoti vile vitu, tayari inachukuliwa kwa swala inachukuliwa, action is taken upon it.
Msajili wa hazina wa zamani Lawrence Mafuru anatoa maoni yake juu ya hatua hii ya Benki Kuu dhidi ya benki hizi tano za kibiashara.
Sasa inapotokea Kuna wakati mwingine kunakuwa na volatility ambayo inatokana tu na watu wanakuwa na zile speculative behaviors, kwamba ana sababu zake, anataka tu kupata win hapa, anaamua kulivuruga soko. Sasa code of conduct inazuia tabia za hivyo. So inawezekana kabisa, na hii nasema inawezekana kwa sababu mimi sipo kwenye hizo benki, inawezekana kabisa kwamba inawezekana kuna tabia ambazo zimekuwa zikiendelea, zimeshindwa kushughulikiwa kwa njia ya code of conduct kule kwenye soko, zimefika hatua ambayo regulator Benki Kuu ameshindwa kuzivumilia. Kwa hivyo ametoa adhabu. Sasa maana yake nini au athari zake ni nini? Athari zake ni kwamba hii benki sasa haitaweza kushiriki kwenye soko la jumla. Kwa utakapokuwa wakitaka kununua fedha au kuuza fedha kwenye soko la jumla la mabenki, hawataruhusiwa kushiriki kwa kipindi hicho ambacho wamefungiwa.
Benki tano ambazo zimezuiwa kufanya biashara ya kuuza na kununua dola za Kimarekani ni Barclays, Exim, ABC, UBA na Azania. Hatua iliyozua mjadala kwani inakuja chini ya majuma mawili tangu BOT ilipofunga maduka ya kubadilisha fedha mkoani Arusha, shughuli inayofanyika kwenye benki ya biashara na hoteli za kitalii pekee. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kesho inatarajiwa kutengua au kutotengua uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wa kufutia dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na Jaji Sam Rumanyika, ambapo upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watatu huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanane. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Mapema upande wa mashtaka umeweka pingamizi katika rufaa hiyo kwa kutoa hoja tatu za kutaka rufaa hiyo itupiliwe mbali. Miongoni mwa hoja iliyowasilishwa na wakili wa serikali Dr. Zainabu Mango amesema taarifa ya kusudio la kukata rufaa siyo sahihi, huku akibainisha kuwa kifungu cha sheria kilichotumika katika kusudio la kukata rufaa hakiipi mamlaka mahakama kusikiliza rufaa hiyo kwa sababu siyo sahihi na hivyo inapaswa kutupiliwa mbali. Akijibu hoja za upande wa mashtaka, wakili wa utetezi Peter Kibatala amesema kuwa pingamizi lililowasilishwa na upande wa jamhuri halina mashiko yoyote, badala yake rufaa hiyo ipo mahakamani kihalali. Pia Kibatala amesema wao waliwasilisha taarifa ya kusudio la kukata rufaa kwa njia ya mdomo na kwamba hawakusema kifungu kinachotajwa na upande wa mashtaka ndicho kinaipa mamlaka mahakama kusikiliza rufaa hiyo, bali walikitaja kuwa kinaeleza hatua za kuchukua kwa uamuzi ule wa kufutiwa dhamana. Baada ya mvutano huo wa kisheria, Jaji Rumanyika akaahirisha kesi hiyo hadi Novemba 30 ya mwaka huu. Washtakiwa hao wawili namba 1 na namba 5 walifutiwa dhamana Novemba 23 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Wilibard Mashauri kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana hiyo. Katika kesi ya msingi iliyoko katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Tukisalia Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaua watu 6 wanaodaiwa ni majambazi wakiwemo raia wa Burundi. Tukio lililotokea maeneo ya Ubungo Ufi, zoezi lililotekelezwa na kikosi kazi cha kupambana na ujambazi, ambapo waliwakuta na silaha mbalimbali ikiwemo mabomu ya kurusha kwa mkono na risasi 217. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kutokana kwa matukio hayo, ambapo watu hao wanadaiwa kuhusika kwenye matukio ya kupanga na hata kupora fedha kiasi kikubwa kwa wafanyabiashara.
Kupitia kikosi kazi maalum cha kupambana na ujambazi kanda maalum ya Dar es Salaam kilifanikiwa kuwaua majambazi 6 na kukamata silaha. Kitambulisho someka kwa jina la Tofili Manikariza. Yeye huyu ni mkazi wa Rukana Rugombo nchini Burundi, na kitambulisho pia cha kazi kilicho tumiwa na kikundi cha CNDD FNDD chenye jina la Teofil Manikariza katika majibizano ya risasi. Baada ya taarifa hizo, tulipata taarifa pia kwamba Kuna wahalifu wazoefu ambao wengine ni waajiriwa wa kule Burundi.
Lazaro Mambo sasa huyo kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam. Wanawake 500 kati ya 100,000 hufa kila mwaka kutokana na masuala ya uzazi nchini, huku takwimu zikionyesha hospitali ya taifa ya Muhimbili pekee wajawazito 10 kati ya 20 hufariki dunia kila mwezi kwa tatizo hilo. Takwimu hizo zimeifanya hospitali hiyo kuandaa kongamano la kisayansi kutafakari mbinu mbadala kutatua changamoto hiyo, ikiwa ni pamoja na huduma za afya zinazotolewa. Sheila Mkumba na taarifa kamili.
Ni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam ambapo leo hii inaendesha kongamano la pili la kisayansi la hospitali ya taifa ya Muhimbili lililoanzishwa kwa lengo la kutathmini kiwango cha utolewaji wa huduma za afya katika hospitali hii. Na mwaka huu kongamano hilo limegusa huduma za afya kwa kina mama na uzazi.
Katika nchi yetu tuna changamoto kubwa ya vifo vya kina mama wajawazito na wanaojifungua. 556 kwa 100,000 ni vikubwa mno. Hata ile 24 ya watoto, 25 kwa watoto 1000 bado ni kubwa. Ni vizuri sana mwaka kesho Dr. Albina Chuwa wa National Bureau of Statistics akitoa taarifa kwamba vifo vimepungua kutoka 556 mpaka 200. Nikasema ni vizuri sana. Lakini 200 bado ni wanadamu. Mimi nafikiri Profesa, umefika wakati tuwe tunajifunza haya kutoka katika taasisi zingine hapa duniani.
Mwenyeji wa kongamano hili ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru, ambaye amesema lengo lake ni kutathmini tafiti mbalimbali na njia ya kuzifanyia kazi ili kukabiliana na tatizo hilo.
Kuna tafiti nyingi zinafanywa nchini lakini huwa hazitolewi na kuweza kutumika katika tiba. Sasa hii ni mojawapo ya juhudi zinazofanywa kwamba tafiti zinazofanywa na wataalamu kuboresha tiba zinakuja zinatolewa wazi ili kusudi sasa wale wanaotoa tiba waweze kuzitumia katika kuboresha tiba.
Kongamano hili linafanyika kwa mara ya pili baada ya kuanzishwa mwaka jana, ambapo uongozi wa hospitali ya Muhimbili umesema kongamano hili litakuwa na mwendelezo ili serikali ipate jukwaa la kupokea ushauri na kufanya maboresho katika sekta ya afya. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Kaya 12 katika mtaa wa Bwahalahala, halmashauri ya mji wa Geita, zimeingia kwenye mgogoro na chama kikuu cha ushirika wa Nyanza zikihitaji kurejeshewa shamba lenye ukubwa wa ekari 400 ili wafanye shughuli za kilimo, wakidai ushirika huo umeshindwa kuliendeleza kwa zaidi ya miaka 20. Wamesema mwaka 1984 waliingia mkataba na mamlaka ya pamba kuwaazima shamba hilo kwa ajili ya utafiti wa mbegu bora za pamba kwa kipindi cha miaka 5, na baada ya hapo eneo hilo lirejeshwe kwa wahusika, kitu ambacho hakikutekelezwa. Badala yake lilikabidhiwa kwa ushirika wa Nyanza mwaka 1988. Esther Sumira anatueleza zaidi.
Aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa huo ambaye alisimamia zoezi la mikataba baina ya ushirika na wananchi amesema walikubaliana kwa kipindi cha miaka 5 ushirika kutoa ushuru kwa serikali ya kijiji kiasi cha pesa ama kilo moja ya pamba kila wanapopeleka pamba ghalani, lakini hawakufanya hivyo, hali iliyochangia kijiji kukosa mapato.
Ndio yule yule niliowapa hili shamba ikiwa kama mradi wa pamba, ndio niliowapa mkataba wa miaka 5 ili ikawa kwamba ushuru utakuwa wetu wa pamba wa kijijini. Lakini pamoja na yale walilima hiyo miaka kama miaka 3 hivi hatukuona ushuru hata senti 10.
Kwa sasa wananchi hao kilio chao kikubwa ni kurudishiwa ardhi hiyo waliodai kuwasaidia kwenye kilimo ili kupata fedha za kusomesha watoto na mahitaji muhimu ya kibinadamu.
Mpaka sasa tuna uchungu. Mwaka jana ilikuwa tulime hili shamba letu, lakini sasa ikawa wanaolima ni wale wakubwa zetu. Mpaka sasa ndugu zangu, shida yetu ni kilimo. Bora hatuna pa kulima.
Kuingia hapa shamba kama huna hela huwezi ukalima. Natakiwa uwe na 40,000 mfukoni.
Rais Magufuli tunamuomba atusaidie shamba hili lirudi mikononi mwetu, tuendelee kulimiliki, sisi ndio wamiliki.
Ni zaidi ya miaka 30 sasa wananchi wamekuwa wakililia ardhi hiyo bila mafanikio, licha ya kufikisha malalamiko hayo kwa viongozi mbalimbali wa serikali.
Hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aliyotoka Ndio anasema muje mlime, lakini je, walitueleza? Hawakutuelezea. Afisa mtendaji na mkuu wa mwenyekiti ndio wanajua njama yao, kwa maana ndio mambo ya siasa, sheria wanakanyaga, lakini siasa wanaweka juu manufaa yao.
Shamba hilo lililodaiwa kuwa na mgogoro limekuwa likilindwa kwa muda mrefu na mlinzi aliyewekwa na ushirika wa Nyanza. Lengo ni kuzuia wananchi wasilime.
Nikaanza kulinda, sikuona tatizo lingine. Kuanza mwaka jana nikaona tatizo, wameanza wananchi kuja kuvamia.
Mwenyekiti wa mtaa wa Buhalahala amesema ofisi yake haijawahi ona nyaraka zozote za makabidhiano ya shamba, huku meneja wa ushirika wa kilimo mkoa wa Geita akisema kwa sasa swala hilo hawezi kulizungumzia hadi pale mgawanyo wa mali za Nyanza utakapokamilika kati ya mikoa ya Geita na Mwanza.
Malalamiko siyatambui kwa sababu haya mambo siwezi kuyatambua kwa urahisi hivi.
Kwa kweli sijui lilipatikanaje, lakini umiliki wake ninajua kwamba linamilikiwa ni kati ya mali za Nyanza Cooperative Union.
Esther Sumira, AzamNews.
Hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Bohari Kuu ya Dawa yaamua kuwadhibiti wadaiwa wake kwa kusitisha ukopeshaji wa dawa. Na ofisi ya ardhi jijini Dar es Salaam yafungwa, watendaji wote waamriwa kuripoti Wizara ya Ardhi. Karibu, tumerejea tena na hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD imesitisha ukopeshaji wa dawa ili kupunguza malimbikizo ya madeni yanayowazonga, ikiwa ni njia mojawapo ya kudhibiti ongezeko la deni la serikali. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu alipozungumza na waandishi wa habari Dodoma, alipotoa taarifa ya mafanikio aliyoyapata kwa kipindi cha miaka mitatu. Alan Silvery na taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa nchini Lauren Rugambwa amesema kupitia ufuatiliaji wa ofisi hiyo na kutoa ushauri kwa watendaji wa huduma za MSD imezidi kuimarika katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kudhibiti ongezeko la deni la serikali.
Yaani kilichosababisha madeni ya MSD ni pamoja na kukopeshana. Akienda kwa Mhindi analipa, na atajibu swali lako. Akija kwetu sisi anakopa. It's not fair. Kwa hiyo wengine anaweza kuwa kituo chake hakina dawa, lakini mimi ninazo. Sasa nyinyi waandishi wa habari na wananchi mnafikiri kwamba hao MSD hawajapeleka dawa. Hatupeleki, ananunua. The only thing that we take for free ni dawa za ukimwi na kupasha virusi vya ukimwi na TB na vile vya msaada. The rest wananunua.
Katika hatua nyingine, Rugambwa amesema Tanzania kupitia Bohari ya Dawa imechaguliwa kuwa mnunuzi mkuu wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwenye ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika SADC. Pamoja na mambo mengine, Rugambwa ameongeza kwa kusema katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo bajeti ya MSD imezidi kuimarika kutoka bilioni 29.25 kwa mwaka 2015-16 hadi kufikia bilioni 260 kwa mwaka 2018, hali iliyopelekea kupunguza changamoto za uhaba wa dawa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.
Tukisalia kwenye sekta ya afya, hospitali ya rufaa ya Musoma mkoani Mara inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wataalamu wa afya wakiwemo madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali, hatua inayosababisha huduma za afya kutotolewa kwa ufanisi. Hayo yamebainishwa na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo alipotoa taarifa kwa waziri wa afya na maendeleo ya jamii Ummy Mwalimu. Augustine Mgendi anatuarifu.
Akiwa katika hospitali ya rufaa ya Musoma hapa mkoani Mara, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametembelea maeneo mbalimbali ya hospitali hii na kisha kuongea na baadhi ya wagonjwa, na baada ya hapo akaongea na wahudumu wa afya katika ukumbi wa hospitali hii.
Inatakiwa iwe ndani ya masaa 2 yasizidi, na mtu ndani ya masaa 3 aondoke.
Akiwa katika ukumbi wa chuo cha uganga kilichopo hospitali ya rufaa ya Musoma, kaimu mganga mfawidhi akasoma taarifa ya hospitali hiyo inayoonyesha kuwepo na uhaba wa watumishi wa afya, ambapo waliopo ni watumishi 305 kati ya watumishi 684 wanaotakiwa kuwepo.
Hasa madaktari bingwa
Madaktari, madaktari wasaidizi, wauguzi, wa teknolojia, maabara pamoja na wa teknolojia madawa.
Tukileta ile tunasema majina ya madaktari ambao tuko nao hapa site waweze kuajiriwa moja kwa moja, kwa sababu wapo hapa tunao muda mrefu.
Nia ya Mheshimiwa Rais kuziondoa hospitali za rufaa za mikoa kutoka TAMISEMI kuja Wizara ya Afya. Anachotaka ni kuhakikisha tunakuwa na madaktari bingwa. Kwa hiyo tumeshabainisha fani 4 za kipaumbele na sasa hivi madaktari bingwa takriban 600 wanasoma.
Hata hivyo, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali itahakikisha inakamilisha hospitali ya Mwalimu Nyerere Medical Center katika kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeanzisha ujenzi wake, huku mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akionyesha kukerwa na baadhi ya wataalamu wa afya kushindwa kutimiza wajibu wao kwa kutoa taarifa sahihi kwa watoto wanaofanyiwa vitendo vya unyanyasaji.
Kwa hiyo tunaleta bilioni 3 tukamilishe jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo kitengo chote cha huduma ya mama na mtoto kitahamia kule. Nataka niwaelekeze taasisi ya mifupa MOI au taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wafungue senta yao hapa Musoma.
Kuna tabia kwenye medical profession sasa hivi mheshimiwa, na mara imekuwa kubwa sana, ya kuwalinda wabakaji wanaobaka watoto. Hili jambo Mheshimiwa Waziri linanihuzunisha na halichagui sehemu.
Katika kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora na wananchi wanapata huduma za afya kadri inavyowezekana, Waziri Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea kuboresha sekta hiyo kila wakati. Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameifunga ofisi ya ardhi ya jiji na kuwataka watendaji wote waliokuwa wakifanya kazi katika ofisi hiyo kuripoti wizarani ili wapangiwe kazi katika maeneo mengine yaliyopo chini ya wizara yake. Mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Waziri Lukuvi amesema uamuzi wake umetokana na kugundua nyaraka nyingi za kitapeli zinazozagaa mitaani zina muhuri wa jiji, jambo ambalo linaleta usumbufu kwa wizara na hata wamiliki wenyewe. Kutokana na hilo, Waziri Lukuvi amepiga marufuku matumizi ya ofa zenye muhuri wa jiji na huku akisisitiza kuwa watu wenye ofa hizo wahakikishe wanabadilisha, kwani hakuna afisa ardhi atakayezitambua.
Baada ya leo, nataka maafisa wote wa wilaya za Dar es Salaam mshirikiane na mkurugenzi hapa kuja kuchambua nyaraka zote zinazohusiana na ardhi ya Kigamboni zihamie Kigamboni. Zilizofanywa wakati ule inaitwa jiji, zinazokuja Temeke ziende Temeke, za Kinondoni ziende Temeke, Kinondoni, kwa sababu mwezi huu wa 12 tunaanza sasa kuingiza kwenye mfumo wa electronic wilaya zote za Dar es Salaam. Tunaskani nyaraka zote zilizotolea hati Dar es Salaam, ziwe zilitolewa jiji kihalali au zilitolewa manispaa. Kwa hiyo kila afisa ardhi hapa aliyopo, kuanzia wiki ijayo muje mfanye uchambuzi wa nyaraka zilizopo hapa zinazohusiana na historia ya ardhi iliyotolewa kwenye wilaya yenu zikae huko. Nataka kumbukumbu za ardhi zikae kwenye wilaya ya ardhi ilikotolewa ili kusiwe na mchanganyiko. Kuwe na reference jiji, halafu kuwe na reference manispaa, inatuchanganya sana.
Katika hatua nyingine, Waziri Lukuvi amewataka maafisa ardhi wateule na wakuu wa idara kuhakikisha wanafanya ukaguzi na kubaini watu wote ambao wamenunua viwanja katika maeneo 20,000 ili kubaini kama wameendeleza na kinyume chake watanyang'anywa.
Ibada, Geza Ulole, Mwongozo, Buyuni, Mwanagati, Mbweni Malindi, Mbweni JKT, Mbweni Mpiji, Bunju, Tuangoma, ambao hawajaendeleza kabisa, wengine hawajafika, hawajafyeka wala hawajajenga chochote. Ifikapo mwisho wa mwezi wa 12, hawa maafisa hawa nimewaambia, wakikuta kiwanja hakijajengwa hata fence ya ukuta kuzunguka kile kiwanja, process ya ufutaji ianze, na wote ambao wana viwanja namna hiyo watakuwa wamepoteza haki na hakuna fidia.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema inaendelea kutoa hati nchi nzima ili kuepusha usumbufu na kuwataka wale ambao walishapata hati na hawajazichukua waende wizarani ili wazichukue. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Naam, sasa basi tuingie katika utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Jambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Hali tunayoitarajia ya hewa ni hali ya ukavu kwa usiku wote wa leo, huku tukitarajia mkoa wa Ruvuma pekee kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua kwa usiku huu, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari kabisa. Upepo utavuma kwa kasi kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini. Kesho tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo ya nyanda, maeneo ya pwani ya kaskazini, isipokuwa katika jiji la Dar es Salaam ambalo litaendelea kuwa na ukavu na kuwa na kiwango cha juu cha joto ambacho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34. Wakazi wa maeneo haya basi wanapaswa kuchukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na fukuto kali kabisa hili la joto. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, huku viwango vya joto katika mkoa wa Kilimanjaro vikiwa vinaendelea kuongezeka. Jana ilikuwa nyuzi joto 32, lakini leo Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33 kwa kesho. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya mengi tunatarajia yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, isipokuwa tu katika mkoa wa Kagera ambao unatarajiwa kuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pia tunaitarajia kule katika maeneo ya magharibi mwa nchi, hasa katika mkoa wa Kigoma, nao tunatarajia kwamba utakuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo mengine yaliyosalia yatasalia kuwa makavu, hasa katika mkoa huu wa Tabora. Katikati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na Morogoro, maeneo haya yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Ukiangalia kwa umakini hapa, kiwango cha juu cha joto Dodoma ni nyuzi joto 34 kama ilivyo kwa Dar es Salaam, lakini mamlaka ya hali ya hewa imetoa taarifa ya kwamba kuongezeka kwa joto hasa katika mikoa ya pwani na hii ambayo inapatikana katikati mwa nchi ni kutokana na upepo mkavu ambao unakuja kutokea katika pwani ya Somalia na hivyo kusababisha hali ya joto kuongezeka katika mikoa hiyo. Na tukiangalia katika maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya yatakuwa na hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, na ni katika mkoa huu wa Mbeya pamoja na mkoa huu wa Ruvuma. Lakini mkoa wa Iringa na wenyewe utasalia kuwa mkavu, lakini hivi sasa pia joto katika maeneo yale ni kali, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Tumalizie kwa kuangalia kule katika pwani ya kusini, mikoa na Lindi na Mtwara itasalia kuwa mikavu kabisa, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kule katika mkoa wa Mtwara ambapo kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufika nyuzi joto 33. Huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Tuendelee kufuatilia taarifa hizi kwa ajili ya kuweza kupanga mikakati yetu madhubuti kabisa. Mimi ni Mohamed Salim.
Karibu, tumerejea tena.
Serikali imesema hakuna misaada yoyote kutoka Denmark waliogoma kuileta kutokana na sababu za hali ya kisiasa na masuala ya haki za binadamu, bali kulikuwa na majadiliano yaliyokuwa yanafanyika na Sweden na Umoja wa Ulaya EU. Waziri wa mambo ya nje Balozi Dr. Augustine Mahiga ametoa kauli hiyo alipozungumza na vyombo vya habari baada ya kukutana na waziri wa mambo ya nje, maendeleo na ushirikiano wa Denmark aliyekuja kuzungumzia ushirikiano wa nchi hizi mbili. Dr. Mahiga pia alikutana na ujumbe kutoka Norway ambapo nchi hiyo ipo katika hatua za mwisho za kuchimba gesi Lindi itakayouzwa nje ya nchi na hivyo kutoa ajira zaidi.
Hili limetokea wakati ambapo tumekuwa tunazungumza masuala mbalimbali ya kisiasa na masuala ya haki za binadamu na hivi. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanadhani swala hili limekwamisha misaada kutoka Denmark. Ukweli ni kwamba zile pesa bado zipo na Denmark itaendelea kuisaidia Tanzania, na ujio wa huyu mama leo ilikuwa ni kututhibitishia hilo kwamba tutaendelea kushirikiana nao Na zile pesa ambazo ilikuwa ziletwe kwenye hazina ya Tanzania zikisubiri wenzao wa Sweden na Brussels wakubaliane nao, lakini misaada mingine yote kutoka Denmark itaendelea kama ilivyokuwa.
Balozi Dr. Augustine Mahiga huyo waziri wa mambo ya nje. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tabora leo wamejitokeza kuchangamkia msaada wa kisheria unaoratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria wakishirikiana na taasisi mbalimbali za kisheria na dawati la jinsia la polisi. Juma Kapipi ameshuhudia zoezi hilo.
Katika viwanja vya Chipukizi hapa Tabora mjini, ikiwa ndiyo mara ya kwanza kwa wakazi wa mkoa wa Tabora wanafika hapa kuhitaji huduma ya msaada wa kisheria, jambo ambalo wanadai limekuja kwa wakati muafaka.
Hii serikali mimi naiona kama nzuri ya kusaidia sisi wanyonge, alafu wazee na uwezo hatuna, ndio tunaonewa. Sasa eka zangu 8 ziende hivi hivi na mimi na familia.
Mwenyekiti akanipa barua kwenda kwa mtendaji. Kwa mtendaji nikatakiwa hela, hela nikawa sina. Basi kinachoendelea zaidi, mimi hela kwa kweli nikawa sina za kuweza kufuatilia zaidi, kwa sababu sisi wanyonge ni mara nyingi tunanyonyeka.
Kama hospitali, mwingine anaumwa mguu, mwingine mkono, mwingine jicho. Sasa kwa vile tumekuja hapa, na ndio kama nilivyosema mara ya kwanza, kama ndio mara ya kwanza linatokea jambo hili, ni jambo la kheri.
Wizara ya Katiba na Sheria ikiwa inaadhimisha wiki ya msaada wa kisheria ikishirikiana na taasisi wadau wa sheria. Tabora ni miongoni mwa mikoa mitano nchini inayoadhimisha wiki hii.
Basi hapa atapata huduma hiyo na watatoka wanasheria kumsaidia kuweza kufanikiwa kupata suluhu ya jambo ambalo linamtatiza. Mbali na hiyo, tunatoa elimu ya kisheria kwa masuala mbalimbali tu.
Utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria iliyotungwa mnamo mwaka 2017. Bado changamoto kubwa ni namna ya kuwafikia watu waishio vijijini ili kuwapatia huduma hii muhimu ya msaada wa kisheria.
Tumekuja kwenye makao makuu ya miji au ya mikoa, lakini shida nyingi ziko vijijini. Kwa hivyo hilo tumelichukua kwamba tuangalie namna gani tunaweza kuwafikia watu wa maeneo ya vijijini.
Shughuli ya msaada wa kisheria bado inaendelea hapa katika viwanja vya Chipukizi, ambapo hadi sasa zaidi ya watu 300 wamepata fursa ya kusikilizwa matatizo yao. Migogoro ya ndoa, migogoro ya ardhi na masuala ya urithi ndio mambo yamejitokeza kwa kiasi kikubwa. Mimi ni Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.
Maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki utakaofanyika kesho kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC yamekamilika, na kinachosubiriwa ni kuwasili kwa wakuu hao watakaotoa mwelekeo wa sasa na baadaye wa jumuiya hiyo. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Kituo cha AICC utakapofanyika mkutano huo kipo chini ya milki ya serikali ya Tanzania na ni miongoni mwa mali zilizoasisiwa wakati wa Jumuiya ya Kwanza ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Mkurugenzi mkuu wa AICC Eliashiria Kaya ameiambia Azam TV katika mahojiano maalum kwamba huduma zote muhimu zimezingatiwa kwenye kituo hicho na kwamba ukumbi wake wa Simba utakapofanyika mkutano huo una uwezo wa kubeba watu 1350.
Vyumba vya kuwapokea wageni wetu vimewekwa katika hali safi kabisa. Mifumo yote inafanya kazi na tuna uwezo pale Simba wa kuweka wageni wa mkutano 1350. Najua mkutano hautachukua zaidi ya watu 700.
Na tayari maandalizi yanaendelea. Tumeshuhudia baadhi ya watu kutoka ujumbe kutoka kwa watu wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki wakiwa tayari wako hapa Arusha kwa ajili ya kujiandikisha tayari kwa mkutano huu wa kesho. Huu ni mkutano muhimu sana kwa sababu masuala yote yanayohusu mustakabali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yatajadiliwa hapa na ripoti mbalimbali wakuu wa nchi wanategemewa kupewa kutoka katika Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka nchini Uganda, Paul Musamali, ana matumaini kwamba kukutana kwa wakuu hao wa mataifa ya Afrika Mashariki kutatoa fursa ya kusainiwa kwa miswada mbalimbali iliyopitishwa na bunge la jumuiya hiyo.
Sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki tumepitisha ile sheria. Sasa tunaomba hawa marais waweke saini, assent.
Msingi hasa ni kufanya Jumuiya ya Afrika Mashariki ishuke kabisa kwa wananchi ambao wanaitegemea, hasa kwenye masuala ya biashara, masuala ya kazi na kuona mabadiliko kabisa yakitokea kwenye nchi zao.
Mbali ya kutia saini miswada, vilevile kukutana huko kwa wakuu wa EAC kutatoa fursa ya kupitia mapendekezo mbalimbali kutoka kwa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.
Baadhi ya wakazi wa mikoa ya Singida na Simiyu wamemtaka mkandarasi wa kampuni ya Hainan ya China anayejenga daraja la Sibiti kukamilisha ujenzi huo kwa wakati ili kuwaondolea adha wanapopita katika eneo hilo, hasa kipindi cha mvua. Ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa mita 82 unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 16. Emmanuel Amas anaripoti.
Ujenzi wa daraja la Sibiti linalounganisha mikoa ya Singida na Simiyu unaendelea vizuri na ujenzi wake unatakiwa kukamilika mwezi Machi mwakani, hali ambayo itaondoa adha ya muda mrefu ya kukosekana kwa daraja katika eneo hili.
Nashukuru sana kwa sababu tangu alipokuja naona ujenzi unakwenda vizuri, kwa sababu tangu amekuja hapo palikuwa hapajajengwa vizuri, pale pajapandishwa vyuma, lakini tunaweza kuona sasa hivi vyuma vimepandishwa na kule hapo wamemwaga nani kokoto upande huu na upande wa pili, nafikiri unaweza kumwaga kesho.
Tunamuomba tutengeneze daraja kwa umakini, likae vizuri ili tuweze kupita tupate huduma mbalimbali.
Ujenzi huu unasaidia sana kwa sababu sisi wenyewe tunakaa Nduguti, wakati wa kuja hivi ilikuwa kama tatizo angalau na hivi. Mungu tunasaidia, Mungu atusaidie tutengenezewe hapa tuanze kupita mbele. Unaweza kuta watu wanaangalau pale wanaambia toa 10,000, wazee sisi hatu.
Je, maendeleo ya ujenzi mpaka sasa yapoje?
Na kazi zilizofanyika toka Mheshimiwa Rais aweke jiwe la msingi ni pamoja na kuweka zege hiyo sehemu ya Bukundi, lakini pia makalvati na makalvati, jumla yako makalvati madogo 55.
Mkuu wa mkoa wa Singida Daktari Herman Nchimbi amemsisitiza mkandarasi wa kampuni ya Hainan inayojenga daraja hili kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha ujenzi wa daraja hilo unakamilika kwa wakati.
Isitokee kisingizio chochote kile cha kusema kwamba kuna kazi inachelewa au imecheleweshwa na mvua. Hicho sio kisingizio ambacho kitakubalika.
Ujenzi wa daraja la Sibiti sasa unaendelea vizuri na kulingana na wataalamu ujenzi wake kwa sasa umefikia asilimia 85 na daraja hili linatakiwa kukamilika hapo Machi mwakani ili shughuli za usafirishaji ziweze kuimarika kati ya mikoa hii miwili ya Singida na Simiyu. Kutoka hapa Sibiti, Emmanuel Amasi, AzamNews.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwachukulia hatua za kisheria wawekezaji wote walioshindwa kuyaendeleza maeneo waliopewa kwa uwekezaji. Wakichangia muswada wa sheria ya kufuta sheria ya ukuzaji na kulinda vitega uchumi Zanzibar namba 11 ya mwaka 2004, wamesema kutotumika kikamilifu kwa maeneo hayo kunaikosesha serikali mapato. Naima Haji anatuarifu.
Vikao vya Baraza la Wawakilishi vimeendelea visiwani Zanzibar, ambapo Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi imesema imefarijika kuona kunaanzishwa kituo cha kutoa huduma kwa wawekezaji na wafanyabiashara ambacho kitarahisisha upatikanaji wa huduma za uwekezaji wa ndani na nje ya nchi, licha ya baadhi ya wawekezaji kushindwa kuitumia vyema fursa hiyo ya uwekezaji.
Kwa mujibu wa sheria, mtuambie lini mtayachukulia hatua wale watu ambao tayari wamesajiliwa na ZIPA, wamepewa hati, lakini maeneo wameyaweka, wameyajenga makuta, hawayaendelezi. Kimekuwa ni kilio, wananchi wetu hawafaidiki, serikali haifaidiki, hakuna lolote, mtu eneo lile kaliweka tu.
Kodi zote hizi anasamehewa, wewe husamehewi hata kipande, zaidi na michango ongeze. Miaka 5 mtu anapewa kodi, na wana ujanja mwingine wa kubadilisha. Anakaa miaka 4 akimaliza mtu yule yule anabadilisha mpaka jina, anakuja mwingine anasema ndo naanza, lakini pia vitu nilivyovikuta ndani vyote vimeharibika, naleta vipya, kodi msamaha.
Wewe ukinunua unaweza ukanunua hapa hapo, umeshalipiwa kodi bei kubwa, lakini hata ukiagiza kutoka nje utalipa 100% kodi.
Basi hapa nashauri kuongezwa kifungu kidogo kipya cha pili ambacho na kusomeka kama ifuatayo. Ikiwa mwekezaji ameondoka nchini na ameuacha mradi bila taarifa kutoka kwa watu wa karibu mwekezaji huyo, na baada ya mamlaka ya vitega uchumi kufanya jitihada za kumtafuta mwekezaji ndani ya kipindi cha miezi 6 na jitihada hizo basi zimeshindikana.
Kwa upande mwingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha inatoa fursa kwa wawekezaji wa ndani ili kusaidia kupunguza umaskini na kutoa fursa za ajira kwa vijana wa hapa visiwani Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, AzamNews.
Kamati ya Bunge ya Taasisi na Mamlaka za Serikali nchini Uganda leo imeendelea na uchunguzi wake juu ya sakata la kuuzwa kwa baadhi ya benki kinyume na utaratibu, ambapo sasa imeelezwa kuwa kuna ushahidi wa baadhi ya nyaraka za benki kuu ziliibwa, huku mhusika mkuu anayetuhumiwa kufanya tukio hilo ni Bagyenda aliyekuwa mkurugenzi wa benki za biashara katika Benki Kuu ya Uganda. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Wabunge walikuwa na kazi rahisi leo ndani ya kamati ya mashirika na taasisi za serikali COSASE, kufuatia ushahidi wa jana uliotolewa na maafisa wanne waliokuwa karibu na mkurugenzi wa Benki Kuu aliyehusika na kukagua mabenki ya biashara Bi Justin Bagyenda.
So far used 1520.
Kikubwa kilikuwa kuona kama ushahidi wao ulikuwa wa kweli.
The one of yesterday when he came, Mr.
Nyaraka kadhaa muhimu zinazohusu kufungwa na kuuzwa kwa mabenki 6 katika miaka 25 iliyopita hazijulikani ziliko, lakini ushahidi mpya kutumia kamera za CCTV umeonyesha Bi Bagyenda ambaye yuko Marekani kwa wiki nzima bila ruhusa ya kamati inayomchunguza aliingia benki hiyo na kinyume na kanuni za benki kutoa faili nyingi nje akisaidiwa na dereva wake, walinzi wawili na msaidizi wa karibu bila kusakwa na ulinzi wa benki.
Kagolde here. Need to go to the, we are going to have our own recommendation. Coming in, you may not have.
Walihusika kwa ubebaji wa bidhaa fulani kutoka ofisini mahala alipokuwa anafanyia kazi na kwenda kupeleka mambo hayo hadi nyumbani kwake. Halafu siku nyingine tena wakahusika kwa kubeba bidhaa hizo kutoka kwa gari lake mpaka kurudisha kwa ofisi.
Maafisa hao wanasema hawajui walichosaidia kubeba, kitu kilichokasirisha sana kamati hadi kulazimu watiwe mbaroni kwa kudanganya baada ya kuapa.
Meaning you actually lied on oath. Did you say that you moved from the airport straight to the bank?
Yes, Chair.
Now you can see you lied.
Bi Bagyenda anayezungumziwa ana maswali mengi ya kujibu kuhusu kuuzwa kwa mabenki.
Bwe yava ebweru,
Alitoka nje na kuwasili uwanjani mwendo wa saa 5 hivi na kuondoka saa 6.
tracking y'emmotoka egamba nti yava ebweru n'atuuka Entebbe ku ssaawa nga 5 n'avaawo ssaawa nga 6 n'agenda n'atuuka ekifo kye bayita Kiswa nga yabeera okumala ssaawa 3 Oluvannyuma emmotoka tugitrackinga neba ng'etuuse eyingira mu bbanka nga baggyako amakeesi amalala.
Traka iliyo ndani ya gari yake inaonyesha alitoka uwanjani, alienda hadi eneo la Kiswa ambako gari lilikaa kwa saa 3:30 hivi kabla ya kuelekea Benki Kuu walikoanza kutoa masanduku kadhaa. Jana walipokuwa wanaieleza kamati safari yao walidanganya, wakisema walitoka uwanja wa ndege moja kwa moja mpaka Benki Kuu bila kusimama kokote. Tunafikiri kwamba vitu vilivyoletwa Benki Kuu vilikuwa vimetolewa Kiswa.
Naye jjo bwe babadde bannyonnyola, babadde balimbye akakiiko ne balimba n'abaofiisa ba poliisi nti olwa.
Hawa maafisa tulioamuru kufungwa leo wanasema hawajui kilichokuwa ndani ya sanduku walizobeba. Wanasema walifanya kwa amri ya Bi Bagyenda.
Inakuonesha kwamba vitu havijakwenda mzuri, kulikuwepo makosa, kulikuwepo kutoelewa kazi za kufanya hasa kwa upande wa walinzi, lakini nategemea mwisho kutakuwepo habari kamili.
Mwenyekiti wa kamati amesema kwamba ifikapo saa 4:30 siku ya Jumatatu, Bi Bagyenda akiwa hajafika ndani ya kamati, basi waraka wa kukamatwa utaanza kufanya kazi zake papo hapo. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa bungeni.
Kukithiri kwa shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji ovyo wa miti na kilimo kwenye vyanzo vya maji katika wilaya zinazozunguka Ziwa Nyasa zimetajwa ni miongoni mwa sababu za kupungua kwa kina cha maji katika ziwa hilo linalotenganisha Tanzania na Malawi. Kutokana na hilo, viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye halmashauri za wilaya tano za Kyela, Ludewa, Makete, Nyasa na Mbinga wamekutana kujadili kwa pamoja jinsi ya kukabiliana na hali hiyo. Kakuru Msimu ndiye anayetufahamisha zaidi.
Ziwa Nyasa lenye aina zaidi ya 800 za samaki linakabiliwa na changamoto Ya kupungua kwa kina cha maji kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Serikali za nchi hizi zina wajibu wa kupambana na vitendo vyote vya uharibifu wa mazingira kulingana na mikataba ya kimataifa.
Kina cha Ziwa Nyasa kinapungua kutokana na mmomonyoko wa udongo ambao unatoka katika mito ambayo inabeba maji toka milimani, na hii inatokana na maeneo yale ambapo yale maji yanatoka yanakuwa hayajatunzwa, maji yanachukua udongo ule wa juu ambao kimsingi miti ingekuwa imepandwa ule udongo usingemomonyoka.
Kuanzishwa kwa mradi wa miaka 3 kuhusu uhifadhi ardhi Ziwa Nyasa ni njia mojawapo ya kulinusuru. Lengo kuu la mradi huo ni kutoa elimu kwa wananchi wa halmashauri zote kwa kutumia mbinu mbalimbali.
Kwamba tutatilia mkazo kutoka kwenye ngazi za mashule. Unajua hiki ni kizazi ambacho kinakuwa na kikishapata uelewa basi ile elimu itasambaa kote. Lakini hatuishii hapo sasa, kwa sababu kuna taasisi mbalimbali zitahusika. Kuna mbinu ambazo tutaendelea kuzitumia. Kutakuwa kuna mbinu za redio kuelimisha, ambazo kutakuwa kuna vipindi vya redio katika kila halmashauri. Kuna hizi redio za community radios zitakuwa zinatumika zile kuelimisha watu.
Kulingana na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Sima, tayari serikali ya Tanzania imechukua hatua za kuzuia kulima ndani ya mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji, lakini upande wa pili bado haujachukua hatua stahiki.
Na hii ndio maana unaona mpaka tunakuja huku tunachukua hatua kuhakikisha kulinda hii mito inayopeleka maji pale, kwa sababu zikishaingia shughuli huku za kibinadamu za kutepu yale maji yakaenda kwenye shughuli ya umwagiliaji wa kilimo, tayari kina kinapungua kule. Lakini hiyo ni hatua ambayo sisi tunachukua. Ya pili, kama nilivyosema awali, tutashirikiana na wenzetu kuona wao wanachukua hatua gani, tuwashawishi hatua zetu tunazozichukua ili tuweze kuzungumza lugha moja kwa ajili ya kuprotect lile ziwa, kile kina kisiendelee kupotea na ile rasilimali iweze kuendelea kuwepo.
Licha ya Tanzania kuingia mikataba mbalimbali ya kimataifa kuhusiana na swala la utunzaji wa mazingira, bado kumekuwa na changamoto katika eneo hili la mpaka wa Mto Songwe ambao utenganisha wilaya ya Kyela na nchi jirani ya Malawi, ambapo upande wa Tanzania hatua zimechukuliwa, lakini upande wa pili bado hazijachukuliwa. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.
Na kwa habari hizo tufikie ni kwamba Michael Cohen ambaye ni mwanasheria wa zamani wa rais wa Marekani Donald Trump amekiri mahakamani kwamba alidanganya bunge kuhusu mpango wa kujenga mnara wa Trump huko Moscow, Urusi. Cohen amewashangaza wengi kwenye mahakama ya New York ambapo amekiri mwaka 2017 alitoa taarifa za uongo mbele ya kamati ya bunge la uchunguzi wa ujenzi wa mnara huo. Mwezi Agosti, Cohen alifikishwa pia kwenye mahakama hiyo ya New York na kukiri kuhusika na matumizi mabaya ya fedha za umma na uvunjifu wa sheria za uchaguzi. Rais Trump amesema yeye hakuwa na mpango wa kificho wa kufanya mradi wowote nchini Urusi, hivyo mwanasheria huyo ni mtu dhaifu aliamua kulidanganya bunge ili mahakama impunguzie adhabu ya mashtaka yanayomkabili.
Na tumalizie hivi, hii sijui utaita karama ama kipaji, maana si kawaida kwa binadamu hata uwe na mazoezi ya kiasi gani. Hii ni ngumu. Haya, wapo watu wanaweza kufanya vitu hivi.
Ndio.
Ivona mbishi sana.
Hamna. Hamna. Na akijitokeza dau.
Tatafuta namba yake alafu tumwalike. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Fungiwa kushiriki katika kuuza na kununua fedha za kigeni.
BOT yasema benki tano ilizozizuia kwa muda hazikutoa taarifa za utendaji kazi wao.
Kilifanikiwa kuwaua majambazi 6.
Polisi Dar es Salaam yawaua watuhumiwa 6 wa ujambazi wakiwemo Warundi.
Mahakama Kuu kuamua kesho juu ya hatma ya rufaa ya Mbowe na Matiko warejeshwa rumande.
Kumbuka utapata taarifa ya habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Asante sana kwa kuwa nasi katika AzamNews kwa leo. Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa ni kesho. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Ahmed Abdallah anakuja baadaye katika Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau saa 4 kamili Sultani Ibrahim azidi kumzonga Huraim. Kuna nini kitatokea leo? Usikose saa 4. Sultana.